13,
Nehemia sura ya 13, nasoma mstari wake wa kwanza.
I'm reading from verse number 1. And on that day they read in the book of Moses.
Siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa,
So there is a book called the Book of Moses.
kumaanisha kuna kitabu cha Musa.
Some of you who are not even aware,
Wengine ambao hamna habari,
there are books in the Bible.
Kuna vitabu katika Biblia
They are called theologically the Pentateuch.
na kulingana na theolojia vinaitwa Pentateuch.
Penta is five.
Penta inamaanisha tano.
Pentagon, five.
Pentagon ni tano.
Pentateuch is five.
Pentateuch inamaanisha tano.
So first five books in the Bible,
Vitabu vya kwanza vitano katika Biblia
they were written by Moses.
viliandikwa na Musa.
Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Those are called the five books of Moses.
Hivyo ndivyo vitabu vitano vya Musa.
If you have gone to theology,
Kama umesomea theolojia,
those are the first five books of Moses.
hivyo ndivyo vitabu vitano vya Musa.
And how would Moses write
Na sasa Musa angeandikaje mambo yanayohusiana na dunia kuumbwa?
on the issues of creation? When he told God, "I would love to see your glory."
Wakati Musa alimwambia Mungu, nataka kuona utukufu wako,
Nobody has seen God and lived.
hakuna mtu amewahi muona Mungu na akaishi.
Even when the Bible says God spoke to Moses face to face,
Hata Biblia ikisema Mungu alinena na Musa uso kwa uso, haikuwa uso kwa uso.
he not face to face. He saw the form of God in an invisible cloud.
Aliona umbo la Mungu katika wingu.
But when Moses insisted,
Lakini Musa aliposisitiza, Mungu akamwambia,
God said, "I will cover you under the cliff.
nitakuficha chini ya pango,
And when I pass, you will see my back."
na nikishapita utauona mgongo wangu.
You can't see even the back of God.
Hauwezi uona hata mgongo wa Mungu.
What he was saying, as I pass,
Kile anamaanisha nikipita utaona Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi na utaandika.
you will see Genesis, Exodus, Leviticus, and you will write.
Aha.
Umenielewa? That is what it means.
Amen.
You can't see God and live.
Hauwezi muona Mungu na uishi.
So Moses wrote all the events that happened before and after.
Kwa hivyo Musa anaandika yote yaliyotokea kabla na baadaye.
So at a particular time, the children of Israel read the book of Moses.
Na kuna wakati wana wa Israeli wakakisoma kitabu cha Musa.
This is one of the books
Na hiki ni kimoja wa hivyo vitabu ambacho tutasoma.
which we shall be looking at. In the audience of the people,
Masikioni mwa watu wakasoma kitabu cha Musa.
they read the book of Moses. And as they were reading, they come across a place
Walipokuwa wakisoma, ndani yake yakaonekana maneno yameandikwa ya kwamba
that was written that an Ammonite and the Moabite should not,
Mwamoni na Moabi wasiwahi
they should not come into the congregation of the Lord forever.
ingia katika kusanyiko la Mungu milele.
Now listen and follow me very closely.
Hebu nisikize vizuri.
These two tribes were banned from enjoying any blessing from God.
Haya makabila mawili walizuiliwa wasiwahi furahia baraka yoyote ya Mungu, na sio miaka 5, milele.
Not for 5 years, forever. Anyone that was called an Ammonite
Yeyote aliyekuwa Mwamoni ama Moabi hawakuruhusiwa
or a Moabite, they were not allowed to come into the congregation of the Lord forever.
kuingia katika kusanyiko la Mungu milele,
Meaning there were sanctions.
kumaanisha waliekewa onyo, waliekewa vizuizi
There were restrictions. That there are things you will never enjoy.
ya kwamba kuna mambo hautawahi furahia.
And there are people listening to me here.
Na kuna watu wananisikiza,
There were sanctions placed upon your families.
kuna onyo iliekewa familia yenu
That at a certain age they die.
ya kwamba wakifika umri fulani wanakufa,
At a certain age they don't prosper.
wakifika umri fulani hawatafanikiwa, wanapata mali,
They acquire wealth, but at a certain level they all go down.
lakini ikifika kiwango fulani wanafilisika.
These are spiritual cautions restricting specific families.
Haya ni maonyo kiroho yanayozuia familia fulani, ya kwamba katika hii familia
That in this family, regardless of their beauty, they can't be married.
haijalishi urembo wao, hawatawahi olewa.
There is a restriction.
Kuna kizuizi,
They will never walk in the aisles to get married.
hawatawahi enda Kuolewa.
Somebody said the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Somebody said the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
So they were reading.
Walikuwa wakisoma.
And this is interesting that this is a documented curse.
Na inashangaza ya kwamba ni laana imeandikwa.
They should never, they will never come into the congregation,
Hawatawahi. Hawatawahi ingia katika kusanyiko.
intermingle with blessed people.
Hawatachangamana na watu wenye baraka.
They will never sit in an office as employed.
Hawatawahi keti kwa ofisi wameajiriwa.
Many of you don't understand the restriction placed over many families.
Na wengi wenu hamjui kizuizi kinachowekewa familia nyingi.
That even if you rise, you must come down.
Hata uinuliwe utaanguka.
And when those sanctions are placed,
Na haya maonyo yakiwekwa,
then there are people we call wahenga.
kuna watu wanaitwa wahenga.
Wakaweka hizo sanctions.
Aha.
Mpanda ngazi hushuka. Hey, mbio za sakafuni. Hiyo ni kumaanisha there are sanctions.
Hiyo ni onyo na vizuizi.
Mtaka cha mvunguni. Ha, mimi siwezi inama. The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Somebody say, I refuse.
Nakataa.
I understand it.
Amen.
They put sanctions.
Wanaweka onyo.
Kusema hapa huwezi pita.
Aha.
Mpanda ngazi, piu, hey, hautashuka.
Amen.
As long as I am standing in this altar, when you start rising, you will never go down.
Mradi nimesimama kwa haya madhabahu, ukianza kuinuliwa hautaanguka.
You will never go down.
Hautaanguka.
Somebody say, any curse placed over my life, you shall be broken.
Laana yoyote juu ya maisha yangu itavunjika.
Never joke with these sanctions.
Usicheze na haya maonyo.
There are people who can try looking for a visa 10 times,
Kuna watu watatafuta visa mara 10 lakini hapati.
but you can't get. You can't be given.
Haupewi.
Why?
Kwa nini?
There are sanctions that are invisible.
Kuna onyo ambayo haionekani.
One couple won a green card.
Kuna familia moja walishinda green card.
The normal way, green card.
Vile tu watu hushinda green card.
They did all the documentation,
Wakawa na barua zote na kila kilichohitajika.
or everything they did. Then it was only the day of interview.
Ilikuwa tu wakati wa kwenda kuhojiwa.
So they went with all their documents, marriage certificate, photographs of their wedding.
Wakabeba barua zao zote, certificate za ndoa, wakabeba picha za harusi yao.
When they went there for interview,
Walipoenda sasa kufanyiwa mahojiano,
this consular looked at all the documents,
yule sasa alikuwa kwa ubalozi akaangalia barua zao, akaangalia hizo barua zote, akaona picha za harusi,
looked at all of them, photographs, wedding, and he said,
lakini akawaambia,
I don't trust you are a husband and wife.
mimi siamini ya kwamba ninyi ni mume na mke.
Hey, the Moabite and the Ammonite shall never enter America.
Wa Moabi na Waamoni wasiwahi enda Marekani.
Aha, listen. Na kabla hata waende, I remember, the lady alikuwa na visa ya miaka 5 kabla wawini hiyo green card.
Hebu sikia. Huyo dada alikuwa na visa ya miaka 5.
Hey, listen. So hiyo visa kwanza ndio ikawa cancelled. Mnasikia na kuna wakati alienda America na akarudi. The day they won the green card, they are ready to go.
Wakati wameshinda green card sasa,
Hey, the Moabite and the Ammonite curse rose.
laana ya Wamoabi na Waamoni ya kwamba kuna onyo, wasiende,
That there are sanctions. They can't go. They were cancelled.
wakanyang'anywa, wakakataliwa,
They were given a pink or pink card you can appeal.
wakapewa kadi kwamba wanaweza rudisha kesi.
Are you understanding? After 1 year,
Baada ya mwaka mmoja wakaachana.
they divorced. A consular can see in the spirit.
Ya kwamba mtu yule balozi anaweza ona katika roho,
And say, I don't believe you are a husband and a wife.
na anasema siamini wewe ni mume na mke.
Listen to me. There are people, there are sanctions.
Hebu sikia, kuna watu wamewekewa onyo, wewe umeokoka lakini hauelewi
You are born again, but you can't explain why Nairobi cannot accept you.
kwa nini Nairobi hainipokei, kwa nini milango imefungika.
Why doors are closed. They shall be opened under this grace.
Itafunguka kwa hii neema.
I said those doors will open under this grace.
Hiyo milango itafunguka kwa neema hii, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. You don't serve a dead God.
Mungu wako haja, Mungu wako yu hai.
You serve a living God. Somebody say, my Father, my God, I break the curse.
Baba Mungu wangu, naivunja laana.
Hey, there was a restriction that anyone Who has a label here, Ammonite?
Kulikuwa na kizuizi Yeyote ambaye ana lebo kuwa ni Mwamoni na Moabi hawezi.
An Ammonite. They can't. This is deeper.
Hii ina undani.
Somebody say Moabite.
Wa Moabi.
Moabite.
Wa Moabi.
It's only one lady
Ni dada mmoja tu aliyevunja hii desturi, na ni Ruth.
who broke this protocol. Somebody say Ruth. Somebody say Ruth the Moabite.
Ruth Moabi.
And you can be the Ruth in your family
Wewe unaweza kuwa Ruth kwa familia yenu na uvunje desturi.
and break the protocol. It is only Ruth.
Ni Ruth peke yake alikuwa Moabi, akaona nikiendelea kukaa Moabu kuna onyo,
She was a Moabite. She realized, if I stay in Moab, the sanctions are here. I am married and the husband dies.
niliolewa na mume wangu akafa,
Now I will get Naomi.
nitamshika Naomi, nitamshika Oracle.
I will get hold of Oracle. Your God shall be my God.
Mungu wako awe Mungu wangu, watu wako wawe watu wangu, madhabahu yako yawe madhabahu yangu.
Your people shall be my people. Your altar shall be my altar. Hey, I can't die in Moab.
Sitakufia Moabu.
I know Orpah can remain, but I will not stay with Orpah.
Najua Orpa anaweza baki, mimi sitabaki na Orpa.
Your God shall be my God.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu, madhabahu yako Bethlehemu yatakuwa madhabahu yangu.
Your altar in Bethlehem shall be my That sanction will be broken.
Hiyo onyo itavunjika.
I understand it.
Amen.
That is for another day.
Na hiyo ni ya siku nyingine.
Breaking the sanctions
Kuvunja onyo iliyowekwa,
that was placed. Hey, breaking the evil law.
kuvunja amri ama sheria mbaya.
I understand it.
Aha.
It is deeper than what we think in the churches.
Ina ufunuo kuliko kile tunadhania makanisani.
You can be in a church for 30 years
Tunaweza kuwa kanisani miaka 30 wala hakuna kufanikiwa.
and never prosper. You can be in a church
Unaweza kuwa kanisani
sick all your years,
uwe na ugonjwa miaka yako yote,
and the pastor is only waiting to say dust to dust.
na mchungaji anangoja kusema mavumbi kwa mavumbi.
Hey, you are not here to die.
Haukuja hapa kufa,
You didn't come here to have a good funeral.
haukuja hapa uwe na mazishi mzuri.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
I disgrace the agenda of Satan
Naaibisha mpango wa shetani juu ya maisha yako.
over your life in Jesus' name. You have actually started living.
Wewe ndio umeanza maisha.
Hey, I understand it.
Amen. Amen.
The Moabite and the Ammonite.
Wamoabi na Waamoni,
Anyone whose name in the ID is an Ammonite.
yeyote kwa kitambulisho chake ni Mwamoni.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Today is your day.
Leo ndiyo siku yako.
One day I stood in a big meeting in Embu.
Siku moja nikasimama kwa mkutano mkubwa Embu.
My bishop was to preach.
Askofu wangu ndiye alikuwa ahubiri.
So 5 in the evening he calls me.
Saa 11 jioni akanipigia simu akiwa Nairobi bado.
He's still in Nairobi. Na ako supposed kuwa Embu 5.
Aha.
Na saa 11 ndio ameangalia, siwezi chapa hii jam ya Thika Road. Akasema, Francis, hubiri. Hey! Na saa hiyo ati tunaongoza kwaya. Hey, Mungu yu mwema, tunangoja bishop. Wakati niliitiwa simu pale chini, bishop anasema uendelee na mkutano. Hey, mkutano imejaa hema ya watu 3,000 inside and out. So I didn't, there is a time you don't introduce yourself.
Kuna wakati mwingine hata haujitambulishi wewe ni nani.
You don't introduce yourself.
Haujitambulishi kwanza.
That you know I have been sent by bishop now.
Eti mimi nimetumwa na askofu,
Open your, hey, people will leave.
watu watatoka.
I got into the altar
Nikasimama kwa madhabahu na nikawaambia kabla hamjaketi,
and I said, before you sit down, we are reading Numbers 22 verse 6.
tusome Hesabu 22:6.
Come and curse the people.
Njoo nilaanie watu hawa.
Hawakuwa wameona hiyo scripture. Nikamwambia sasa ketini.
Aha.
Immediately I said, every curse.
Kila laana.
Stima zote zikapotea.
Aha.
So when you see those kind of things in my meeting, jua leo ni siku yako.
Amen.
Jua leo ni siku yako.
Amen.
Somebody say, any curse hiding in my life, you shall be broken.
Laana yoyote inayojificha ndani yangu itavunjika.
I understand.
Amen.
So the Moabites and the Ammonites,
Wamoabi na Waamoni
they were put on a red book.
waliandikwa kwa kitabu chekundu,
They can't enjoy anything.
wasiwahi furahia chochote.
Hey, There must be a reason.
Lazima kuna sababu.
And it's not for 1 year, not for 2 years, forever.
Na sio mwaka moja, sio miaka miwili, milele.
And the statement tells us because.
Na tunaambiwa sababu.
Why should God put restriction
Kwa nini Mungu aweke kizuizi kinyume ya haya makabila mawili?
against this kind of tribes? They met not the children of Israel with bread and with water.
Hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji.
Sema uchoyo. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza. Kukosa kupatia watu wa Mungu maji na mkate. Hiyo inaweza wacha laana mzito hapa Nairobi. Can I hear an amen? Hiyo kutopokea watu wa Mungu na maji na mkate.
Amen.
Hiyo inaweza wacha laana, italete vumbi kubwa sana hapa Nairobi. Mpaka mnashindwa vumbi imetoka wapi? Kumbe mlinyima mtumishi wa Mungu maji na mkate. Am I talking to somebody?
Amen.
Because they didn't give them bread and water.
Kwa sababu hawakuwapa chakula na maji.
Number two, because they hired Balaam.
Ya pili, walimlipa Balaamu.
They hired Balaam that he should curse them.
Walimlipa Balaamu aje awalaani.
Somebody say hidden curses.
Laana zilizojificha.
Hey, so there are people with a mandate
Kuna watu wana majukumu ya kulaani wengine.
just to curse people. So they hired Balaam,
Wakamlipa Balaamu,
come and curse Israel.
njoo walaani wa Israeli.
But I am here under the mandate that any curse hanging on your head,
Lakini niko hapa kwa jukumu, laana yoyote kichwani mwako itavunjika, itavunjika.
it shall be broken. I say it shall be broken. Sema kila laana imefunga maisha yangu, release me.
Kila laana iliyofunga maisha yangu niachilie.
Hey, just because of two reasons.
Amen. Kwa sababu hizo mbili,
They didn't give children of Israel water and bread.
waliwanyima Waisraeli chakula na maji, na sababu ya pili, walimlipa mtu
And number two, they hired somebody, come and curse them. Many of us don't understand that things are not cooperating with us because there is an existing curse.
kwa sababu kuna laana,
Just because somebody came and announced,
kwa sababu mtu alikuja na akatangaza.
a man came and declared,
Kuna mtu alikuja akatangaza,
you will be a vagabond in Nairobi.
utaishi kutangatanga Nairobi.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
I decree and I declare, under the grace of this one, I break the curse.
Na kutangazia kwa neema ya neno hili, naivunja laana, naangusha uwezo wa hiyo laana kwa jina la Yesu.
I overrule the mandate of that curse in the name of Jesus Christ. You can't suffer again because you are not born again to suffer again.
Hautateseka tena, maana haukuzaliwa mara ya pili uteseke mara ya pili.
And I said, anytime a believer is suffering,
Kila wakati muumini anateseka,
it is an insult to the work of the cross.
hiyo ni matusi kwa kazi ya msalabani.
I'm telling you the truth.
Nakwambia hakika,
When a believer is interceding and suffering financially,
wakati muombezi anateseka kifedha,
it is an insult to the work of the cross.
hiyo ni matusi kwa kazi ya msalabani,
It is an insult to the shed blood.
na ni matusi kwa damu iliyomwagika.
I understand it.
Amen.
So we must understand the mystery of this word.
Lazima tuelewe siri iliyo katika hili neno.
You can't sleep in the same ward with an unbeliever.
Hakuna vile utalazwa wodi moja na watu wasiookoka.
Never.
Haistahili.
Hey, you can't suffer what unbelievers are suffering.
Hauwezi umia kama vile wasioamini wanaumia.
Your brother that is not even born again,
Ndugu yako ambaye hata hajaokoka ako afadhali kukushinda.
they are doing better than you. The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
The game will change.
Mchezo utabadilika.
I said the game must change.
Mchezo unabadilika.
And that is why the cry of God,
Na ndiyo sababu kilio cha Mungu,
my people are destroyed for lack of knowledge.
watu wangu wanaangamia kwa kukosa kujua, wanakosa maarifa.
They lack information. And that information is here.
Na hayo maarifa yako katika neno lake.
The information is in his word.
Maarifa yako katika neno lake.
It's not that this word has just landed.
Na sio kwamba hili neno ndio limefika.
It has been there.
Hili neno limekuwepo.
This word is there.
Hili neno liko.
But where and who will teach?
Lakini ni nani atakufunza?
Hey, Listen, let me show you something very interesting here.
Wacha nikuoneshe jambo la ajabu.
Second Chronicles 26.
Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 26.
How you prosper.
Vile wewe unafanikiwa.
How you can prosper when others suffer.
Vile unaweza fanikiwa wakati wengine wanaumia.
The Bible says, then all the people of Judah took Uzziah,
Biblia inasema watu wote wa Yuda wakamchukua Uzia
who was 16 years old,
aliyekuwa miaka 16 awe mfalme mahali pa baba yake Amazia.
and made him king in the room of his father Amaziah. Where have you seen a king who is 16 years?
Ni wapi umewahi sikia mfalme ana miaka 16?
Somebody say, Lord, satisfy me early.
Bwana, unishibishe mapema.
The problem is we grow rich when we are 92.
Shida ni kwamba tunatajirika tukiwa miaka 92.
This boy started getting rich at 16.
Huyu kijana alianza kutajirika akiwa miaka 16.
Actually, alitolewa darasani.
Aha.
Alitolewa, akaambiwa huhitaji kusoma. Mali iko hapa, ingia. You're a ruler.
Wewe ni mtawala.
At 16, a teenager.
Akiwa miaka 16.
Alianza kukagua gwaridi ya heshima akiwa 16. Hey. Alianza kuishi maisha ya State House akiwa 16 years. At 16 ndio alianza kuchagua cabinet ya mawaziri.
Aha.
He was not running for electrical position.
Hakuwa anaenda kuchaguliwa
Kufanya campaign. He landed 16 years.
akiwa miaka 16.
Akaanza kuchagua PS wa barabara. Na wale wanachaguliwa PS ni watu wa 60 years, 40 years. Wao watakuwa waziri wa maji, waziri wa barabara, waziri. At 16 years he is in command.
Miaka 16 ana mamlaka.
May God give you command at your age.
Mungu akupe mamlaka katika umri wako.
Verse number 3.
Mstari wa 3.
Follow this closely because there is something I want you to see here.
Sikiza kwa makini maana kuna jambo nataka uone.
16 years old
Miaka 16
was Uzziah when he began to reign.
ndiyo ilikuwa umri wa Uzia alipoanza kumiliki.
Hey, at 16 years.
Miaka 16.
Ako na bodyguards. Ask your neighbor, how many bodyguards do you have? At 45.
Uliza jirani yako, wewe una miaka 45 una bodyguard wangapi?
Hata watchman wa plot bado mnagombana. Watchman wa plot. At 16 years ako na bodyguard hapa nyuma. He reigned for 52 years.
Akatawala miaka 52.
His mother's name also was Jecoliah.
Jina la mama yake aliitwa Yekolia.
So it's actually the mother who was ruling through the boy.
Huyo mama ndiye alikuwa anatawala kupitia kwa mwanawe.
I don't want to get into details.
Na sitaki kuelezea zaidi.
There are presidents who rule through their mothers.
Maana kuna marais wanatawala lakini ni mama zao wanatawala.
This is what was happening to this boy.
Na hivi ndivyo Uzia alikuwa.
You can't just mention a woman if she is not influential.
Hawawezi mtaja mwanamke kama hakuna kile anafanya.
But this is what he did.
Lakini hivi ndivyo alifanya.
He did that which was right in the sight of the Lord.
Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana.
This is where the journey began.
Hapa ndipo safari yake ilianzia.
Doing what is right in the sight of the Lord, according to all that his father Amaziah did.
Kufanya yaliyo mema machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyofanya Amazia babaye.
What did his father do?
Baba yake alikuwa amefanya nini?
So this boy, he sought God in the days of Zechariah.
Huyu kijana akamtafuta Mungu katika siku za Zekaria.
Every generation, there is a prophet you must seek God through.
Kila kizazi kuna nabii ambaye unamtafuta Mungu kupitia kwake.
I'm telling you the truth.
Na kuambia hakika, akamtafuta Mungu
He sought God in the days of Zechariah.
katika siku za Zekaria.
He sought God in the altar of Zechariah.
Akamtafuta Mungu kwa madhabahu ya Zekaria.
Hey, I love that.
Napenda hii.
There are people, if you're connected to the right Zechariah
Kuna watu ukajiunganisha vizuri na Zekaria na umtafute Mungu siku zake.
and seek God in his days, the Bible says, as long as he sought the Lord
Mradi alimtafuta Bwana katika siku za Zekaria,
in the days of Zechariah, God made him to Prosper.
Mungu alimfanikisha.
Your prosperity is in an embodiment of Zachariah.
Fanaka yako iko ndani ya chombo ambacho ni Zekaria.
If you seek God in his days,
Ukimtafuta Mungu siku zake,
the grace that Zachariah commands,
neema aliyo nayo Zekaria
it will be duplicated in your life.
itaonekana maishani mwako.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
Very, very crucial.
Hii ni muhimu.
Many of us, we are scattered.
Wengi wetu tumetawanyika.
Today you are here.
Leo uko hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko kule, leo uko hapa.
Today you are there. Today you are there. Today you are here. You have nowhere to call home.
Hauna mahali unaita nyumbani.
You have nobody to say, this is my Zachariah.
Hauna mtu wa kusema huyu ni Zekaria wangu.
I will seek God in his days.
Nitamtafuta Mungu kwa siku zake,
Yes, so that what God is doing in his life,
ili kile Mungu anafanya maishani mwake atanifanyia pia.
he can also do in my life. And I pray for people here.
Ninakuombea
Your coming here was not accidental.
wewe kuja hapa sio kiajali, sio kiajali.
It is not by accident. This is what I call divine appointment.
Huu ni kuteuliwa kwa kiungu.
There are people here.
Hapa kuna watu
I don't know how many days or months or years will be here.
sijui tutakuwa hapa muda gani.
But I have been sent for somebody.
Nimetumwa kwa ajili ya mtu, nimetumwa kwa ajili ya mtu.
I have been sent for somebody. That whatever killed your parents, it will not kill you.
Kilichoua wazazi wako hakitakuua wewe.
That your destiny will be decorated in the name of Jesus Christ.
Hatima yako itarembeka kwa jina la Yesu.
What is hindering your brothers?
Kinachozuia ndugu zako, kinachozuia dada zako, kitakuachilia kwa jina la Yesu.
What is hindering your sisters? It shall release you in the name of Jesus. You don't serve a dead God.
Mungu wako hajakufa.
I prophesy to somebody here.
Na kutabiria kila madhabahu yanayonena umaskini kwako yaaibike, yaaibike.
Every altar speaking poverty in your life, may it be disgraced. May it be disgraced. I disgrace the altars of your father.
Naaibisha madhabahu ya baba yako.
Any curse that is working against your life, may it be revoked and reversed.
Laana yoyote inayoinukia maisha yako ikanushwe na kuangushwa, na ikanusha kwa damu ya Yesu.
I reverse it by the blood of Jesus. If I be a man of God, every prison that is holding you a hostage, may it be broken.
Kama mimi ni mtu wa Mungu, kila gereza linalokushika livunjike, livunjike.
May it be broken. Nairobi will favor you.
Nairobi itakupendelea, Nairobi itakupendelea kwa jina la Yesu.
Nairobi will favor you. In the name of Jesus Christ. May God give you the dew of heaven and the fatness of Nairobi.
Mungu akupe umande wa mbingu na manono ya Nairobi.
Somebody shout, I hear you.
I hear you.
Be seated.
Hebu tuketi.
This boy succeeded
Huyu kijana akafanikiwa
in a season when Zachariah was a preacher.
katika kipindi ambacho Zakaria alikuwa mhubiri.
Are you understanding?
Amen.
He prospered when Zachariah was a prophet.
Akafanikiwa wakati Zakaria alikuwa nabii,
And as long as he was seeking God in those days,
na mradi alimtafuta Mungu siku hizo, Mungu akamfanikisha.
God made him to prosper. There are people here, you will forget poverty forever.
Hapa kuna watu utasahau maskini milele,
I say you will forget poverty forever.
utasahau maskini milele.
You didn't hear that. You will forget hospitals forever.
Haujasikia? Utasahau hospitali milele,
You will forget medication forever.
utasahau madawa milele kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. You will forget sorrows forever.
Utasahau huzuni milele kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You can't live in Nairobi
Hakuna vile utaishi Nairobi
and you live in the valley of sorrows.
na unaishi kwenye bonde la huzuni,
I am here to put you in the mountain top.
na kupandisha mlimani, na kupandisha mlimani,
I take you to the mountain top. You will enjoy the atmosphere.
ufurahie mazingara, mazingara ya tai.
The atmosphere of an eagle. An eagle will never suffocate in the valley of vultures.
Hakuna wakati tai ataishiwa na hewa bondeni.
Hey, an eagle is not a friend of vultures.
Aha. Ya kwamba tai na vocha hawana urafiki.
May God give you wings to fly higher.
Mungu akupe mabawa, uruke zaidi, utoke kwenye bonde la umaskini, bonde la magonjwa na maradhi.
Come out of the valley of poverty, the valley of sickness and disease. Somebody say, I hear you.
I hear you.
I understand it.
Amen.
As long as he sought God,
Mradi alimtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha.
God made him to prosper. At 16 years,
Akiwa miaka 16, Mungu akamfanya,
God made him. Follow me, I will make you.
nifuate nitakufanya kuwa, akamfanya afanikiwe.
He made him prosper. As if that is not enough, he went to battle.
Isitoshe Alienda vitani,
He went to war against the Philistines.
akatoka kupigana na Wafilisti akiwa miaka 16,
16 years. He broke down the wall of Gath.
akauvunja ukuta wa Gathi.
Do you know which wall this is?
Unajua huu ni ukuta upi?
We know Goliath of Gath.
Tunamjua Goliathi wa Gathi.
So this is the wall he brought down and built another one.
Kwa hivyo huu ni ukuta ambao alibomoa. Aha.
He broke the wall of Goliath of Gath
Akauvunja ukuta wa Goliathi wa Gathi
and the wall of Jabneh and the wall of Ashdod.
na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi.
Build cities about Ashdod among the Philistines,
Akajenga miti katika Ashdodi katikati ya Wafilisti.
where Philistines were the great enemies of Israel.
Na Wafilisti walikuwa maadui wakubwa wa Israeli.
But he still built. What happened?
Nini ilitendeka?
And God helped him.
Na Mungu akamsaidia.
Hey, kuna watu hapo unahitaji msaada wa Mungu.
Amen.
Nasema kuna watu unahitaji msaada wa Mungu.
Amen.
The Bible says, and God helped him.
Na Mungu akamsaidia.
Hey, Mungu akiamua kukusaidia, wachana na serikali.
Aha.
Mungu akiamua atakusaidia. All your enemies must attest to that.
Maadui zako watashuhudia hiyo.
That is why, I mean, David says, you prepare a table for me in the presence of those who hate me, in the presence of my enemies.
Na ndiyo Daudi akasema, waniandalia meza machoni pa watu wanichukiao, machoni pa maadui zangu.
God will prepare you a job in Nairobi
Mungu atakuandalia kazi Nairobi,
in front of every man who said you can't get a job.
machoni pa wale walidhani hauwezi pata kazi, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I understand it.
Amen.
Your connection
Uhusiano wako ni muhimu sana
is important with the altar where you honor the prophet in your life.
na madhabahu mahali unaheshimu nabii maishani mwako.
Tumeshika, that was just a by the way.
Amen.
Somebody said the Moabites.
Wamoabi, Waamoni
Somebody said the Ammonites. They were under a severe curse because they themselves, they hired Balaam to come and curse.
walikuwa chini ya laana, maana wao wenyewe walimlipa Balaamu aje alaani.
And what we don't normally understand is the message on curses.
Na kile huwa hatuelewi ni ujumbe unaohusiana na laana, maana tumefunzwa kithiolojia eti hakuna kitu kama laana,
Because we have been taught theologically that curses are not there. Jesus finished them on the cross.
eti Yesu alimaliza zote msalabani.
Hey, Paul came after Jesus.
Paulo alikuja baada ya Yesu na anasema vaeni silaha zote kwa sababu vita havijaisha.
And he said, put on the whole armor. Because the battle is not yet over. And he underlays what we are fighting in Ephesians 6:10.
Na anaelezea vita vyetu katika Waefeso 6:10.
I understand it.
Amen.
So Paul gives us a good picture to tell us
Paulo anatuonesha vizuri
we are not in this world for fanfare.
ya kwamba hatujakuja duniani starehe.
We are here for warfare,
Tuko duniani kufanya vita.
not fanfare.
Hatujakuja starehe.
So when he's closing his letter
Anapomalizia barua yake kwa Waefeso
to the Ephesians, he says, finally, brethren,
anasema hatimaye ndugu zangu, hatimaye
finally, be strong in the Lord.
iweni hodari katika Bwana.
You can't afford to be in the city and be a weakling.
Hakuna vile mtakuwa mji na muwe wanyonge.
This kind of a city, you don't need prayers of morning glory.
Mji kama huu hamuhitaji maombi yale ya asubuhi pekee, munahitaji maombi ya moto.
Hey, you need prayers of fire. Are you understanding?
Amen.
Fire.
Moto, maombi yaliyojaa moto katika mji kama huu.
Prayer full of fire in this kind of a city. There are so many evil altars in this city
Kuna madhabahu mengi maovu katika mji huu,
to keep you enriching others.
ili wewe uendelee kutajirisha wengine, na mwishowe
And finally, you will sing like one man who sang.
utaimba kama mtu mmoja aliyeimba.
Nikionda ugaga nikava koinoka. Hiyo si wimbo ya dunia, ni mtu anatoa ushuhuda wake. Eh? Nimeokoka, ninampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Are you understand? That is the man who sang a song.
Amen. Huyo ni mtu aliimba wimbo na anasema heri nirudi nyumbani, maana maisha hapa Nairobi
And he said, I would rather go back home. Because the life in Nairobi, there are those who came to escort others.
kuna wale walikuja kusindikiza wengine.
That is a man who sang.
Huyo ni mtu aliimba.
You know, there are songs which are people's testimonies, but we classify them as secular.
Unajua kunazo nyimbo ambazo ni shuhuda za watu, lakini tunaziita nyimbo za dunia.
Is a person singing his life.
Ni mtu anaimba maisha yake.
I understand it.
Amen.
Mimi nikitunga yangu niseme nilikuwa naishi bondeni. Hiyo ni wimbo ya dunia. It's a testimony. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
So when you look at the lives of people, there are those who escorted others to Nairobi
Ukiangalia maisha ya watu, kuna wale walisindikiza wengine Nairobi
and they came to enrich others.
na wakaja kutajirisha wengine.
It is your time to be enriched.
Ni wakati wako sasa utajirishwe.
I say it is your season to be enriched.
Ni wakati wako sasa utajirishwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So when we are talking about curses, people will tell you, hakuna vitu kama hiyo.
Tukisema laana, watu wanakuambia hakuna laana.
And Paul says, finally, brethren,
Na Paulo anasema hatimaye, ndugu zangu, iweni hodari katika Bwana
be strong in the Lord and in the power of his might.
na katika uweza wa nguvu zake.
We are not on holidays in Nairobi.
Hatujakuja Nairobi likizo.
Uh-uh.
Aha.
I understand it.
Amen.
We are here to make sure that Nairobi will give me a house.
Tumekuja kuhakikisha Nairobi itanipa nyumba.
Nairobi will give you a building.
Nairobi itakupa jengo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I understand it.
Amen.
Why should we be strong?
Kwa nini tuwe hodari?
He says, put on the whole armor.
Anasema vaeni silaha zote.
Because Paul would have written,
Maana Paulo angeandika
Jesus finished on the cross.
Yesu alimaliza yote msalabani.
Don't put on armor.
Msivae silaha.
Are you seeing the difference?
Unaona utofauti?
I want to correct your theology.
Nataka kurekebisha theolojia yako.
He would have said, finally, brethren,
Paulo angesema hatimaye, ndugu zangu, Yesu alimaliza kazi yote.
Jesus has finished every work. Don't put on any armor.
Msivae silaha zozote.
And keep composing songs.
Na muendelee kutunga nyimbo.
Shetani amefungwa gerezani. Kamiti ama Shimo la Tewa. That's what they don't tell you, those who compose those songs.
Wale walitunga hizo nyimbo hawakuamini wapi?
Shetani hajafungwa gerezani.
Aha.
Kama alifungwa gerezani ungeolewa zamani. I'm telling you the truth. Kama alikuwa amefungwa gerezani ungepata kazi zamani. Are you understanding?
Amen.
Put on the whole armor that you may be able to stand against
Vaeni silaha zote ili mpate kuweza kuzipinga hila na mbinu za shetani.
the wiles, the strategies of Satan. Somebody say Satan. Are you understanding?
Aha.
That you may be able to stand against.
Ili muweze kuzipinga.
You can't survive in Nairobi if you can't stand against
Hautaishi Nairobi kama hautaweza kupinga hila
the wiles that are impoverishing people.
zinazofanya watu wafilisike,
The wiles that have made people jobless
hila zinazofanya watu wakose kazi mwaka kwa mwaka.
year after year. Did you know there is a job with your name
Ulijua kuna kazi na jina lako katika Nairobi hii?
in this Nairobi? And I pray that person who closed your doors, may they open for you in the name of Jesus.
Naomba aliyefunga milango yako akufungulie kwa jina la Yesu.
Why should we put on the whole armor?
Kwa nini tuvae silaha zote?
For we wrestle.
Maana kupigana kwetu tunapigana mieleka.
We wrestle. It is not a boxing match.
Hapa sio kupigana boxing, hata sio kuinuana judo, ni kupigana mieleka.
It is not even judo. It is wrestling. Somebody say wrestling.
Kupigana mieleka.
Hey, if you don't know what is wrestling, watch wrestling.
Wewe kama haujui, angalia mchezo wa wrestling.
And say, what is, if the Bible says wrestling, hebu wacha nione wrestling ni nini.
Aha.
Ndio uone vile watu wanapigwa na kiti kwa kichwa. Ndio, oh, hii ndio wrestling. That is how warfare is supposed to be in this world.
Hivyo ndivyo vita vinapaswa kuwa katika dunia hii.
We wrestle not against flesh and blood,
Maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama,
but we are fighting levels of power,
bali tunapigana na viwango vya mamlaka
principalities, powers, rulers of darkness of this world.
na ukuu na mamlaka na wakuu wa giza hili.
I understand it.
Amen.
These are all the powers we are fighting
Hizi ndio nguvu zote tunazopigana nazo hapa Nairobi.
in Nairobi. So you can't afford to pray
Kwa hivyo hakuna vile utaomba
ice cream prayers.
maombi ya kujilambalamba.
Hey, these are not powers.
Hizi sio nguvu
You fight checking your wig.
ambazo unapigana ukitengeneza wigi.
Every power. They will scatter your wig in the air.
Zitatawanya hiyo wigi yako.
It is warfare.
Hapa ni vita.
Principalities.
Kupigana na falme.
These are powers that say no to every decision in your life.
Hizi ni nguvu zinazopinga uamuzi wowote maishani.
Principalities.
Kupigana na mamlaka na falme na wakuu wa giza hili.
Powers. Rulers of darkness. The rulers of darkness that have sex with you in the night.
Wakuu wa giza wanaolala na wewe usiku.
Rulers of darkness that keep feeding you with food in the dream.
Wakuu wa giza wanaokulisha katika ndoto.
Those are rulers of darkness.
Hao ndio wakuu wa giza.
I understand it.
Amen.
Rulers of darkness.
Wakuu wa giza
Their work is to plant sickness in your body at night.
kazi yao ni kupanda magonjwa kwako usiku.
They are called rulers of darkness.
Wanaitwa wakuu wa giza.
They operate in Koinange Street.
Wanafanya kazi Koinange Street.
Ulijulia wapi, Pastor? Kwa TV. They are rulers of darkness.
Wao ndio wakuu wa giza.
They can't work now. They will wait at night.
Hawawezi fanya kazi mchana. Wanangoja usiku.
They are called rulers of darkness.
Wao ndio watawala wa giza.
When I do my prayer drive in Nakuru,
Wakati ninaomba maombi asubuhi nikizunguka Nakuru saa 9 usiku,
3 a.m. in Nakuru, I go to street, I see it is drizzling.
ninaona wakati mwingine kunanyesha.
And ladies are on clothes that are not even mini.
Unakuta msichana amevaa nguo hata huwezi ita mini.
They are half naked on the street.
Ni kama ako uchi na amesimama barabarani.
Me, I'm feeling cold and I'm in the car.
Mimi nasikia baridi na niko ndani ya gari.
That is not a woman.
Huyo sio mwanamke tu.
That is a ruler of darkness.
Huyo ni mkuu wa giza.
Men, you sleep with that kind of a woman.
Mwanaume ulale na mwanamke kama huyo,
Your destiny is buried the same night.
hatima yako inazikwa usiku huo huo.
I'm telling you the truth.
Nakwambia hakika.
I feel cold and I'm in the car.
Nasikia baridi na niko ndani ya gari.
But this is a woman on the street.
Unakuta mwanamke amesimama barabarani ni kama ako uchi.
Half naked. Rulers of darkness.
Wakuu wa giza.
These are the powers we are fighting.
Hizi ndio nguvu tunapigana nazo.
And number 4, he says, and also spiritual wickedness
Na ya nne anasema majeshi ya pepo wabaya
in heavenly or high places.
katika ulimwengu wa roho.
So kuna ulimwengu wa rohoni. Huu ulimwengu tuko ni ulimwengu wa kuonekana.
Aha.
Kuna ulimwengu wa rohoni. Hey, am I talking to somebody?
Amen.
So you can't live casually in Nairobi.
Kwa hivyo haustahili kuishi hivi hivi hapa Nairobi.
You live casually, you become a casualty.
Ukiishi hivi hivi utaathirika.
Hey, where on earth
Ni wapi uliwahi sikia?
a vehicle going reverse inazama kwa maji na inaua mama na mtoto?
Aha.
Somebody say marine world.
Ulimwengu wa majini.
Na inachukua serikali karibu siku 5 kutafuta mili. In America, that one will be in a twinkling of an eye. They get it out.
Marekani hiyo ingeshughulikiwa dakika moja.
What is going on?
Nini inatendeka?
We are reading of people hacking their wives with pangas.
Unasikia mtu amekatakata mke wake kwa panga.
Killing children in Kenya today.
Anaua watoto.
Hey, you don't joke with these powers.
Usicheze na hizi nguvu.
If a church is not empowered to fight,
Kanisa likikosa uwezo wa kupigana litakuwa na udhaifu.
it will be a weak church. I pray for everyone here.
Naombea kila mtu hapa.
May God empower you with fire.
Mungu akujaze moto.
May your prayer life be full of fire.
Maombi yako yajae moto.
By the time you are coming out of this place, may you receive a call.
Wakati unatoka hapa, upokee simu, upigiwe simu kwa jina la Yesu.
May you receive a call. In the name of Jesus, may you receive a call.
Upigiwe simu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody say, my Father, my God.
Baba Mungu wangu, kila laana iliyomaliza familia haitanimaliza.
Kila laana iliyomaliza familia haitanimaliza. Laana ya wazazi, laana ya ukoo, laana ya familia.
Laana ya wazazi, laana ya ukoo, laana ya familia.
I am not your candidate.
Mimi sio mmoja wako.
Niachilie, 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 niachilie.
Niachilie, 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 niachilie.
In Jesus' name.
Amen.
Don't underestimate
Usipuuze
the The agenda of Satan over your life.
Mpango wa shetani juu ya maisha yako.
Jesus will not tell the disciples,
Yesu angeambia wanafunzi, nimemaliza kila kitu.
"I have finished everything. Now you disciples, Peter, James, John,
Sasa nyinyi wanafunzi Petro, Yohana na Yakobo,
continue now with fishing comfortably."
muendelee kuvua samaki bila wasiwasi.
He says, "All power in heaven and on earth
Aliwaambia, nguvu zote za mbinguni na duniani nimepewa,
has been given to me. I give them to you.
lakini ninawapa ya kwamba kwa jina langu, kwa jina langu mtakemea kansa, mtakemea kisukari, mtakemea ukimwi kwa jina langu, mtafufua wafu.
That in my name, in my name, you shall cast out cancer. You shall cast out diabetes. You shall cast out HIV. In my name, you shall raise the dead. If there is a dead business, you shall raise it.
Kama biashara imekufa, mutaifufua.
If there is a dead ministry, you shall raise it.
Kama huduma imekufa, mtaifufua kwa jina langu.
In my name. And in my name, you shall take poison.
Na kwa jina langu mutakunywa sumu, wala haitawadhuru.
Nothing will harm you. As I go to heaven, you shall tread on serpents and scorpions, and they shall never harm you.
Ninaporudi mbinguni, mutakanyanga nyoka na nge, na hazitawadhuru.
Tell your neighbor, we are in a warfare.
Sisi tuko vitani.
Hey, I understand it.
Amen. Amen.
So you don't joke in a city like this.
Kwa hivyo usicheze katika mji kama huu.
Before Nakuru is affected, it has to start in Nairobi.
Kabla haijaathiri Nakuru itaanzia Nairobi.
I understand it.
Amen.
So you must be empowered also
Lazima uwe na uweza pia
to bring down the powers that make people jobless here.
wa kuangusha nguvu zinazokosesha watu kazi.
I understand it.
Amen.
That is what Paul says.
Hivyo ndivyo Paulo anatuambia.
So when we are saying there is a curse,
Kwa hivyo tukisema kuna laana,
these are the powers that propagate curses.
hizi ndio nguvu zinasababisha laana.
Somebody say, "I shall escape."
Mimi nitaponyoka.
Thank you for watching. We hope you've been blessed. To get a copy of this whole sermon or any other on DVD, SMS or call 0710 448570. For prayers, call 0719 727272 or 0722 656906. To partner with the Oracle Television Network, SMS or call 0700 620326.